Marekani na Uingereza zimefanya uvamizi wa anga majira ya asubuhi ya leo Jumatano, zikilenga mji wa Taiz kusini magharibi mwa Yemen. Tangu mwezi Januari, nchi hizo mbili zimeanzisha msururu wa mashambulizi ya anga dhidi ya nchi hiyo ya Kiarabu na kusababisha vifo vya makumi ya watu katika majaribio ya kukomesha operesheni za kundi la Wahouthi za kushambulia meli kwenye bahari ya Shamu zenye lengo la kuunga mkono wa Palestina huko ukanda wa Gaza. Majaribio ya kutaka kuizuia Yemen kuendelea na operesheni zake za kijeshi pia ni pamoja na Israeli ambayo ilianzisha mashambulizi ya anga mwezi uliopita kwenye kituo cha nishati cha kiraia huko Hudeida na kuua watumishi 6 wa umma na kusababisha uharibifu mkubwa wa nyenzo na fedha kwa nchi hiyo. Mashambulizi ya Israeli kwenye mji wa Hudeida yalitokana na kundi la Houthi kushambulia kwa roketi jengo moja jirani na ubalozi wa Marekani mjini Tel Aviv, ambapo mtu mmoja aliuawa na wengine wengi kujeruhiwa. Msemaji wa jeshi la Yemen, Brigedia Jenerali Yahya Saree, amesisitiza kuwa mashambulizi hayo ya Marekani na Uingereza kamwe hayatakomesha operesheni zake dhidi ya Israel na washirika wake kwenye bahari, bandari na ardhi inayokaliwa na Waisraeli. Amesema kuwa vikosi vyake havitasita pia kushambulia maeneo muhimu ya Israel katika taasisi ya Israel na kwamba operesheni za kuwaunga mkono watu wa Palestina huko Gaza hazitakoma bila kujali matokeo yatakayowapata. Ameongeza kwamba watu wa Yemen wanajiandaa kwa vita vya muda mrefu na Israel hadi pale vita na kuzingirwa kwa Gaza vitakapokoma pamoja na kukomeshwa kabisa kwa jinai zinazofanywa na Israel dhidi ya watu wa Palestina huko Gaza. Naye kiongozi wa harakati ya Houthi au Ansar Allah ya Yemen, Said Abdul Malik Al-Houthi, amekuwa akisisitiza mara kwa mara kwamba uchokozi wa pamoja wa Marekani na Uingereza kamwe hautaathiri kanuni na misimamo ya uaminifu wa Yemen kwa kuunga mkono watu wa Gaza. Wakati wa hotuba yake mwezi Juni, Said Al-Houthi alisisitiza kwamba wavamizi wanajitahidi kufanya kazi kulinda maslahi ya Israel baharini ili waweze kuendeleza mauaji yao ya kimbari bila usumbufu. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.